Tuna mradi wa mkakati wa Mavuji ambao mpaka sasa upo chini ya Wizara ya Maji. Kwa upande wa mradi mwingine wa kimkakati, tunategemea tutaweza kutumia maji ya mto Rufiji, ambapo kwa mwaka huu wa fedha tuna wizara pamoja na RUWASA tumeona jitihada za kutafuta mshauri mwelekezi kwa ajili ya mradi huo.
Baada ya kusainishana mkataba huu, ndani ya wiki moja kuna jukumu lipi lililoandikwa kwenye mkataba liende likatekelezwe kwa mujibu wa mpango kazi wenu. Ningependa kuona kila jukumu linakwenda kama ambavyo mmelipanga, ili tusiwacheleweshe wananchi hawa waliokuwa wakililia maji. Sasa tunataka tuifanye hilo tukio la kulilia maji liwe historia, tusiwacheleweshe waweze kupata huduma ya maji kwa haraka.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida hususan sisi wamama, kwa sababu ilifikia hatua wakati mwingine utafuta maji ya kunywa uende kwenye visima saa 8 usiku na kesha huko mpaka asubuhi mpaka mchana maji upate. Lakini sasa kufikia hivi leo kuja kutuletea hii fursa njema kwetu. Kwa kweli tunashukuru hivyo kwa sababu tutakuwa tumegomboka na hadhi ya kununua maji. Tutakuwa tumegomboka na hadhi ya kupata ma UTI na masafula kila siku. Tunawashukuru sana.
Migogoro ipo kutokana mtu anatoka saa 8 za usiku kungojea maji, mwanamume wewe unamwacha kitandani peke yake. Si anasema yeye huyu aendei maji peke yake, anaendea na mambo mengine ya hanasa zake. Kumbe sisi tuna shida maji. Unaweza ukachukua ndoo zako 10, ukifika pale umekaa mpaka upate ndoo 10 zile ujaze, matokeo yake kule pengine mnagombana na watu. Hayo yote yashatokea. Kwa hiyo tukipata maji, hali ile sisi itatutoka, tutakuwa tungojei maji, maji tunapata kiurahisi.
Kiukweli maji yalikuwa ni shida sana. Tulikuwa tunakunywa maji ambayo sio mazuri, tunakunywa maji ya mabwawa ambao kila kiumbe yeye anafanya matumizi nayo. Lakini kupitia zoezi hili ambalo limefanyika la kuweza sisi kupata kisima kirefu, litakuja kutusaidia sana na kutatua changamoto ambazo wananchi walikuwa wanakumbana nazo kwa muda mrefu sana.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.